استمر واحدة واحدة.
طيب، namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyetuongoza kunako Uislamu.
وجعلنا من خير أمة أخرجت للأنام.
Kadhalika akatujalia katika umma ambao uliochaguliwa katika umma uliokuwa mwingi.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام.
Twashuhudia tukikiri ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake ambaye aliyetukuka.
ونشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام.
Kadhalika twashuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Mwenyezi Mungu na ni mtume wake mbora wa wale ambao waliosali na wakasaumu,
وعلى آله وصحبه ومن على شرع مستقام.
na wale ambao watakaofuata mwenendo wake kadhalika kunako mwongozo wake wakasimama kwa kufuatilia kisawasawa.
أما بعد،
Ama baada ya hayo,
نشكر الله ثم نشكر الجميع،
tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tukushukuruni yote kwa ujumla.
ونخص بالشكر من أحسن بنا الظن ودعانا بأن نجلس أمامك.
Vile vile tumshukuru yule ambaye aliyetudhania kheri na akatuita kwa minajili ya kukaa mbele zenu.
فجزا الله خيرا أهل هذا المسجد الذين عرفوا بهدي النبي عليه الصلاة والسلام.
Allah walipe kheri wale ambao wanaosimamia msikiti huu, hakuna kile ambacho unajulikana kwao isipokuwa ni kheri juu yao.
فنستعين بالله عز وجل ونبدأ،
Tumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada na tunaanza.
لكن ينبغي لنا أن ننتبه لأمور قبل أن ننطلق.
Ya tupasa kwetu kuweza kutanabahika kwa mambo kadhaa kabla ya kuanza darasa letu.
الأمر الأول،
Jambo la kwanza,
أرجو أن نخلص النية حتى نوجر.
lazima tuwe na nia iliyokuwa njema ili tuweze kupata ujira.
الأمر الثاني،
Jambo la pili,
ندعو الله عز وجل أن يرزقنا الفهم والعلم والفقه.
tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala turuzuku ufahamu, elimu na vile vile na ufahamu uliokuwa mzuri.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا
Ametakasika yule ambaye hatuna elimu isipokuwa kwa yale ambayo aliyotuelimisha kwayo.
ففهمناها سليمان.
Aeleza Allah kwamba akamfahamisha Suleiman.
من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين.
Asema Mtume ya kwamba yule ambaye anayemtakia Allah kheri basi humfahamisha kunako dini yake.
ليس الكل يرزق الفهم
Si wote ambao wanaoruzukiwa ufahamu
إلا من وفقه الله،
isipokuwa yule ambaye atakayewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
فنسأله العلم النافع.
Hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala elimu yenye manufaa.
الأمر الثالث،
Jambo la tatu,
إن شاء الله نحن سنمشي شيئا فشيئا.
asema inshallah kwenye daura yetu hii tutaenda yani step kwa step.
الشيء الذي ما فهمته
Jambo ambalo utaona kwamba haukufahamu
أكتبه عندك بالجنب كده،
liandike kando kwenye karatasi hizo ambazo umepewa.
ثم إذا فتحنا الفرصة للسؤال
Pindi ambapo utakapofungua mlango wa maswali
يمكن أن تسأل مباشرة أو تكتبه.
unaweza ukauliza wakati wa darsa au ukauliza ukaandika, baadaye ukaja ukaliuliza.
إنا لله وإنا إليه راجعون. نسأل الله تعالى التيسير والتوفيق،
Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wepesi na atuwafikishe kunako yaliyokuwa mazuri.
فكل خير إن شاء الله تعالى.
Yote ni khairi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
ثم الأمر الآخر،
Kisha jambo lingine,
نحن إن شاء الله سنصلي في الوقت،
inshallah muda wetu wa darsa, ingawa tutakuwa na darsa lakini tutasali kwa wakati ambao msikitini hapa unazoeleka.
فالإخوة إن شاء الله ينبهون إذا جاء وقت الصلاة.
Kwa hiyo tutamwomba Sheikh Juma tunabaishe atuzindue wakati wa sala utakapokuwa umefika.
سنؤذن في الوقت ونصلي في الوقت،
Hatutochelewesha muda, tutasali kwa wakati na adhani itatolewa kwa wakati wake.
ثم بعد الصلاة من شاء يجلس معنا لا بأس.
Yule ambaye atakayetaka, atakayekuwa na maswali yoyote baada ya swala anaweza kabaki msikitini akauliza swala lolote.
الأمر الآخر،
Jambo lingine,
إن شاء الله تعالى نحن عندنا كما سمعتم كتاب البيوع من بلوغ المرام،
asema kwamba kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, daura yetu hii tulionayo ni kitabu al-buyu' katika kitabu maarufu ambacho kinafahamika Bulughul Maram.
فما في وقت نعرف بالكتاب وصاحب الكتاب.
Yani hatakuwa na muda wa kuanza kumfanyia taarifu yu mwenye kitabu na kitabu chote kwa ujumla.
يمكن تقرأ عن ابن حجر عليه رحمة الله ترجمته، ستعرف من هو ابن حجر.
Unaweza ukapitia ukasoma katika vitabu tofauti tarjama ya Ibn Hajar na kuweza kufuatilia usikie kisawasawa walivyomuelezea kwa wanazuoni.
ابن حجر العسقلاني. فننطلق بإذن الله تعالى.
Tunaanza Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
معنا كتاب البيوع.
Kitabu ambacho tulichonacho ni kitabu al-Buyu'.
جملة من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم.
Yani jumla hichi kitabu na kusudia kitabu al-Buyu' kimezikusanya jumla ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
نحن في المسجد النبوي
Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam
ندرس هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Twasoma mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
أحكام البيوع
Katika hukumu ambazo zinaonekana na buyu', mambo ya kibiashara katika Qur'ani ni mengi sana,
في القرآن كثير، وفي هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكثر،
na katika mwongozo wa Mtume sallam amekuja mengine mengi zaidi,
لأن النبي صلى الله عليه وسلم مبين ومشرع وموضح صلى الله عليه وسلم.
kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kubainisha na ni mwenye kusherehesha na ni mwenye kuweka wazi kwa ujumla. Yani
نحن معنا إن شاء الله
tuko pamoja sote
تقريبا 177 حديث،
takriban hadithi 107, yani 177 hadithi ambazo zinapatikana katika kitabu Al-Buyu'.
77، 177 هكذا، عشان لكم ما في ترجمة ثانية.
Naam.
طيب، هذه الجملة من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم
Ambia hizi hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kitabu hichi,
اختاره ابن حجر
yani Ibn Hajar amechagua baadhi ya hadithi akachagua katika kitabu hichi, kitabu Al-Buyu'.
في كتاب البيوع. فطلاب العلم
Kwa hiyo wanafunzi ambao wanatafuta ilmu ni juu lenu kuzingatia
فينتبهوا، ليست كل الأحاديث التي وردت في البيع، ليست كلها،
hadithi zote ambazo zilizomo katika hichi kitabu, kitabu Al-Buyu', si kwamba zote zinazungumzia masala ya biashara.
هي مختارات
Basi amechagua baadhi katika hadithi,
مما اختاره ابن حجر
katika zile ambazo alizochagua kwazo Ibn Hajar, Allah amrehemu.
رحمه الله تعالى. فنسأل الله تعالى يفقهنا ما ذكره.
Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe yale ambayo aliyoyataja katika kitabu hicho Ibn Hajar.
طيب، المسلم الذي نريده أيها الفضلاء،
Enyi ndugu zangu, Muislamu ambaye tunayemuhitajia,
المسلم الذي نريده
Muislamu ambaye tunayemuhitajia
لا بد أن ينتبه لأمور.
lazima awe ni mwenye kutanabai kwa mambo yafuatayo.
لماذا لا يكتبون؟
Usichukue karatasi na hujui kuvisoma. Sawa? Chukua karatasi, hadithi hizo kama Kiarabu ni kizito mpe mwingine astafidi hiyo karatasi. Sawa?
كيف يعامل المسلم ربه؟
Vipi huyu Muislamu anaweza akaamiliana pamoja na Mola wake?
المسلم مع الله.
Muislamu pamoja na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ثانيا، كيف يعامل المسلم نبيه صلى الله عليه وسلم؟
Jambo la pili, vipi huyu Muislamu anaweza akaamiliana pamoja na mtume wake?
المسلم مع نبيه.
Muislamu pamoja na mtume wake.
الأمر الثالث، المسلم مع نفسه.
Jambo la tatu, Muislamu pamoja na nafsi yake.
لازم تكون كيف تعامل نفسك شرعا.
Vipi wewe unaweza ukaamiliana nafsi yako sawa na mafunzo ya kisheria?
ثم المسلم مع والديه،
Kisha jambo lingine, Muislamu pamoja na wazazi wake.
كيف يعامل المسلم أبواه.
Vipi Muislamu atakuwa ni mwenye kuamiliana na wazazi wake?
المسلم مع زوجته،
Muislamu na familia yake au na mkewe.
كيف يعامل المسلم زوجه؟
Vipi Muislamu anaweza akaamiliana na mkewe?
والعكس،
Kadhalika kinyume chake, mkewe vipi ataamiliana na mume wake?
كيف يعامل المسلم صديقه،
Vipi Muislamu ataamiliana pamoja na rafiki yake, jirani yake?
جاره؟ كيف يعامل المسلم الكافر؟
Vipi Muislamu ataamiliana pamoja na kafiri?
الكافر كيف نتعامل معه شرعا؟
Vipi huyu ambaye si Muislamu kafiri tunaweza tukaamiliana naye kisheria kama mafunzo aliyotufunza?
المسلم كذلك مع السوق،
Muislamu vile vile na soko, vipi sheria imemfunza vipi kuamiliana na soko?
والمسلم في المواصلات، كيف المواصلات؟
Vipi vile vile Muislamu wakati wa nini wa muwasalati wa bisi, kupanda bisi na mengineo, sheria imekufunza vipi katika haya?
نريد مسلما مستقيما.
Muislamu twamuhitajia ni yule ambaye aliyesimama kisawasawa.
المسلم مع البيع والشراء.
Muislamu pamoja na kuuza na kununua.
من خلال هذه الأحاديث إن شاء الله
Katika hadithi hizi tutakazozisoma
سنتعرف على كيف يتعامل المسلم في هذا الباب.
tutakuja kujifunza na kupata kuelewa ni vipi Muislamu anaweza akauza na akanunua.
فنتمنى أن يفهم هذا الكلام
Hivyo tunatamani sote hapa tuweze kufahamu haya maneno hadi tuweze kubadilika
حتى نتغير ونغير غيرنا.
na tuweze kuwabadili wengine.
مستعدون؟
Tuko tayari?
Naam.
مستعدون؟
Mko tayari?
بسم الله نبدأ.
Yalla, bismillah, tunaanza darasa letu
من خلال هدي النبي صلى الله عليه وسلم.
katika kusoma muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
أول مرحلة في التغير
Jambo la kwanza katika kubadilika ni kuwa na elimu.
العلم. بدون علم
Kinyume na elimu utakula ni haramu, na utakunywa haramu, na utavaa haramu, utake au usipotaka.
ستأكل الحرام وتشرب الحرام وتلبس الحرام، شئت أم أبيت، لأنك لا تستطيع أن تميز ما بينه هو جائز وغير جائز. كيف تميز؟
Kwa kuwa wewe Muislamu hawezi ukajua kile ambacho kilichokuwa sheria kwako ni halali kwako na kile ambacho kilichokuwa sheria kwako.
بالعلم.
Na haya yote hauwezi ukajua isipokuwa kupitia nini? Elimu.
من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم
Katika dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallama
الذي كان يدعو به كل يوم صباحا،
kila asubuhi alikuwa akimwomba kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, akisema Mtume sallallahu alaihi wasallama,
يقول صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك علما نافعا
ewe Mola wangu na kuomba elimu yenye manufaa, vile vile na riziki ambayo iliyokuwa nzuri, na matendo ambayo yatakabaliwa, yakubaliwa.
ورزقا طيبا وعملا متقبلا. فالرزق الطيب بالعلم،
Hivyo riziki njema yatokamana na nini? Na elimu.
والعمل الذي يقبله الله بالعلم.
Na matendo ambayo Allah anayoyakubali yanatokamana na elimu.
فالمسلم مطالب بأن يبحث عن الحلال.
Hivyo Muislamu juu lake kuweza kutafuta kilichokuwa cha halali.
انظر أصحاب الكهف،
Tazama watu wa Ashabul Kahf, na katika visa kuna mazingatio.
وفي القصص عبرة. حينما استيقظوا من نومهم
Pindi ambapo walipoamka kutoka usingizini mwao, walisema baadhi yao kwa baadhi,
قال بعضهم لبعض: فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة
chukueni pesa hizi, nenda mmoja wetu aende wapi? Sokoni,
فلينظر أيها أزكى طعاما، أزكى طعاما.
aende akatafute chakula ambacho kilichokuwa kizuri.
لا تأخذ من طرف كل شيء،
Usije ukachukua kwa pande pande tu, ukachukua chochote kile unachokiona.
أزكى طعاما.
Tafuta chakula ambacho kilichokuwa kizuri, kimetakasika.
فلا تعرف هذا من هذا إلا بالعلم.
Hauwezi ukajua chakula ni kisafi na hii chakula si kisafi, yani hichi ni cha halali na hichi cha haramu, isipokuwa kwa nini? Kwa elimu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Allah anasema, enyi ambao mlioamini, kuleni katika mazuri ambayo Allah akakuruzukuni kwayo.
وفي الحديث:
Na katika hadithi ya Mtume sallama,
إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيب.
ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni msafi na hakubali isipokuwa vile kwa nini? Vilivyokuwa visafi.
جاء خادم أبو بكر الصديق رضي الله عنه
Alikuja msaidizi wa kazi wa Abu Bakar ibn Siddiq radhiyallahu anhu, akaja kwa na kikombe au kichombo ambacho kilichomo nini?
بإناء فيه لبن
Maziwa.
فشرب، فقال الغلام:
Akanywa. Akasema yule msaidizi wake wa kazi, akasema wapi ambapo umetoa hichi, yani haya maziwa?
من أين هذا؟ قال: من أين؟
Akamuuliza ni wapi umeyatoa haya?
قال: كنت تكهنت في الجاهلية
Anasema kwamba mimi nilikuwa ni mfumo katika zama hizo za kinini, za kijahilia, za ujinga.
فأدخل يده فيه
Kisha baada ya kunywa yule mtoto maziwa yale, akachukua mkono Abubakar akaingiza katika kinywa cha yule mtoto, kisha akayaondoa yale maziwa kinywani.
فأخرجها، فقال: إن لم تخرج معي إلا وروحي لأخرجتها.
Kisha akasema, endapo kwamba haya maziwa hayatotoka na kwa kutoka kwa roho yangu itoke, basi nitaitoa roho yangu na haya maziwa ambayo niliyokunywa yote yatoke.
فقال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول،
Anasema Abubakar anasema kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, sikiliza maneno haya na uyazingatie sawa sawa.
انتبهوا لهذا الكلام، أيما لحم
La nyama ya aina yeyote
نبت من سحت
itakayomea na itakayokuwa yani kanona kwa jambo ambalo si la halali,
فالنار أولى به.
basi nyama hiyo moto ni juu lake.
تسمن بالحرام
Yani mtu unanenepa kwa kukula haramu,
تطهر بالنار.
kisha wewe utakuja kusafika, kipi utakuja kusafisha nini? Ni moto wa jahannam.
وأهل الجنة قال عز وجل عنهم:
Na watu wa peponi, Allah subhanahu wa ta'ala asema kuelezea watu hao wa peponi ya kwamba
سلام عليكم طبتم
amani, amani iwe juu yenu nyie mmesafiri, mmesafika,
فادخلوها خالدين.
ingieni na umuishi milele na milele.
فمن لم يكن طيبا
Yule ambaye asiyekuwa msafi, basi huyo ni atachukuliwa kupelekwa motoni hadi aweze kusafishwa huko motoni.
يؤخذ إلى النار حتى يطيب. فلننتبه أيها الفضلاء،
Basi tuzingatie enyi ndugu zangu waliokuwa bora,
حاول بقدر الإمكان
jitahidi kadri uwezavyo
أن تأكل الحلال.
uwe ni mwenye kula kilichokuwa cha halali.
والإسلام أباح البيع والشراء هذا
Na Uislamu ukatuweka kwamba ni ruhusa kwetu, ukatupa ruhusa ya kuuza na kununua.
لحاجة الناس بعضهم لبعض.
Kwa kutokamana na haja za watu baadhi yao kwa baadhi, tunahitajiana.
السؤال: لماذا أباح الإسلام البيع والشراء؟
Suala hapa linakuja, kwa nini Uislamu umejuzisha watu wafanye biashara baina yao?
الجواب:
Mzee unasemaje?
يأخذ 2000.
Ukiweza unapata, usichukue kabla hujaweza swali. Ukiweza, kwa nini Uislamu umejuzisha watu wafanye biashara?
لماذا أباح الإسلام البيع؟
Sababu ni dini ya haki.
Lianna din alhaq.
ليس.
La, bado.
شيخ، لماذا أباح الإسلام البيع؟
Sheikh Abdurrahman, kwa nini Uislamu umejuzisha watu wafanye biashara?
Sababu ni jambo ambalo tunalihitajia.
Lianna nahitaji maa baadhi.
بقى ممتاز هذا.
Hilo ndio jibu sawa.
الآن ذكرنا نحن.
Ambaye tumelitaja sasa hivi tunaanza kusahau hata darasa lilichukua. Lazima tuzingatie haya masala. Nimemleta shekhe tufanye daura hapa kwa sababu gani? Ni masala muhimu sana. Wengi tunauza na kununua sawa, lakini yani tuzingatie darsa kisawasawa, kwa sababu usipotambua hapa mwanzo kule mwisho kuweka kwa pagumu. Sawa? Naam.
أنا أبيع الملابس مثلا،
Ambia mimi mathalan nakuwa ni mwenye kuuza nguo.
شيخ عبد الله هذا يبيع السكر،
Mfano shekhe wangu hapa anauza nini? Anauza sukari.
أنا أحتاج السكر
Sasa mimi nahitajia sukari na yeye anahitajia kuvaa.
وهو يريد يلبس، فهذا التبادل
Huku kubadilishana kwa baina yangu na yeye, hii ndio inaitwa biashara.
هو البيع. طيب، ما هو البيع الآن؟
Ambia haya swali, biashara maana yake nini?
مبادلة مال بمال.
Biashara maana yake ni mtu kubadilishana mali kwa mali.
مبادلة مال بمال.
Yani mtu kubadilishana, kumpa mtu mali na yeye akakupa nini? Mali.
السؤال الأول: لماذا أباح الإسلام البيع؟
Swali anauliza la kwanza, kwa nini Uislamu umeweza kuhalalisha ama ukatuwekea kwamba inajuzu sisi kuweza kuuza, kufanya biashara?
الجواب كما أجاب الشيخ: لحاجة الناس بعضهم لبعض،
Kama alivyojibia ndugu yetu akasema, kwa kuwa watu tunahitajiana, wewe unanihitajia na mimi nakuhitajia.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Allah anasema ndani ya Qur'an kwamba akahalalisha kuuza na kununua na akaharamisha nini? Riba.
السؤال الثاني: ما هو البيع الذي أباحه الله هذا؟
Swali la pili, طيب, hii biashara maana yake nini? Hii ambayo Allah katuhalalishia kwetu maana yake nini?
الجواب: مبادلة مال بمال.
Maana yake, jibu lake ni mtu kubadilisha mali, kumpa mtu na yeye anakupa nini? Mali.
قديما كان عبارة عن ذهب وفضة، ما كان في الورق هذا، الورق ما كان دولار يورو فرنك، ما كان ورق، ما موجود، فيه ذهب وفضة.
Zama hizo za mwanzo huko hapakuwa kitu kinaitwa hizi franga zetu tulizonazo hapa, wala dola hazikuwepo, wala euro hazikuwepo. Palikuwa kitu nini? Dhahabu na fedha.
فكان مبادلة، تقدم ذهب وتأخذ ملح، تقدم فضة وتأخذ إيه؟ الذي تريد، الملابس ولا طماطم ولا أفوكادو أظن.
Tayeb. Sasa mtu akitaka kuuza au kununua afanya nini? Anachukua pesa yake, anaenda anampa mfanyabiashara, kama ni sukari anaichukua, ananunua ile biashara yake, sawa. Ananunua kile anachokihitajia kwa mali au kwa pesa, fanya nini aliyokuwa nayo ambayo ni dirhamu au ni nini, ni dhahabu au fedha.
النقطة الثالثة: كلمة البيع هذا
Jambo la tatu, neno hili ambalo tunasema bai'i ambalo limetajwa, ambalo ndio biashara tunayosema katika lugha ya Kiarabu hutumiwa au huzungumzwa hili neno
في اللغة العربية يطلق، يقصد به البيع والشراء.
na kusudiwa. Ukisema bai'i katika lugha ya Kiarabu kusudia maana yake nini? Ni kuuza na kununua.
ممكن تقول بعت يعني اشتريت،
Yaani mfano ukisema hivi bi'tu bimaana nimenunua mimi,
ويمكن تقول بعت بمعنى بعت.
au sasa kwamba ukasema bi'tu sasa kwamba nimeuza, yani kwa lugha yetu hapa ya nyumbani sasa kwamba ifanya nini? Nimeuzisha.
كلمتان: البيع والشراء.
Haya maneno mawili, kuuza na kununua.
وشروه بثمن بخس دراهم، شروه يعني باعوه،
Asema kwamba katika Qur'ani Allah anazungumzia katika kisa cha Yusufu kwamba akauzwa kwa bei ya nyanya,
وهكذا.
na hivyo ndivyo inavyotambulika.
فستجد في القرآن والسنة بيع وشراء وشراء وبيع، المعنى واحد.
Hivyo basi, ili kuondoa utata, utakaposoma hadithi katika sunna utaona kuta mahali pa kwamba bai au akasema shira, haya yote yana maana moja.
رابعا: شروط البيع.
Jambo la nne, sharti za kuuza na kununua.
في الورقة عندكم
Katika karatasi hizo mlizonazo,
مكتوب كتاب البيوع باب شروط وما نهي عنه.
katika hizo karatasi ambazo ndio ameandika Ibn Hajar akasema kwamba mwanzo kitabu al-bay' buyu', sawa, kitabu cha nini? Cha biashara. Babu mlango shuruti wa sharti za kufanya nini? Za kuuza na kununua.
Wa ma nuhiya anhu, na yale ambayo yaliyokatazwa kunako kuuza na kununua.
قبل أن ننطلق في الأحاديث نريد أن نذكر الشروط حتى يكون البيع بيعا صحيحا.
Tayib. Hadi kabla ya kusoma hizi hadithi hapa, lazima kwanza tutambue zipi sharti za kuuza na kununua.
أولا، التراضي بين المتعاقدين.
Jambo la kwanza, Sharti ya kwanza ni maridhiano baina ya watu wawili, mwenye kununua na mwenye nini? Mwenye kuuza.
لا بد من الرضا.
La budda pawepo maridhiano.
سيأتي معنا من الأحاديث إن شاء الله.
Inshallah takuja kubainisha katika hadithi zitakazosoma.
لا يحل مال امرئ مسلم إلا عن طيب نفس.
Haijuzu au si halali kwa mtu kuchukua mali ya ndugu yake ila kwa lile ambalo ndugu yake karidhia kwalo.
إياك أن تأخذ شيء وصاحبه غير راضي.
Usichukui kitu cha mtu na endapo mwenzio bado anafanya nini? Hajakiridhia.
أحيانا في شخص يأخذ له أفوكادو مثلا،
Anaweza akaja mtu akachukua avoka ya mtu,
يقول له بمثلا 500 هذا،
asema hii avoka labda mathalan kwa 500,
يقوم يضع 400 ويذهب.
kisha mtu ambaye basi akampa 400 akaenda akachukua hiyo avoka.
خطأ، ما يجوز.
Hili jambo halijuzu, haijuzu mtu kufanya jambo kama hili.
ما يجوز. فلا بد من الرضا من الطرفين.
Lazima pawepe maridhiano baina ya watu wawili. Wewe unanunua na kuridhia mwenye biashara, na yule ambaye anayekupa na wewe uridhie vile vile, fanya nini unayechukua ile biashara.
الشرط الثاني، أن يكون العاقد الذي يعقد هذا جائز التصرف، ما يكون مجنون أو طفل كذا صغير ما يميز.
Sharti ya pili, Huyu ambaye anayenunua ama huyu ambaye anayeuza awe ni mtu ambaye akili zake zimetimia kisawasawa, asiwi bado mtoto mdogo wala asiwi ni mjinga kiasi kwamba huyu hawezi akajua masala ya biashara kisawasawa jinsi alivyo.
ثالثا، أن تكون العين مباحة، الشيء الذي نريد نبيعه يكون مباح، ما يكون خمر هذا ولا شيء نجس أو في أشياء نجسة وأشياء ميتة محرمة.
Jambo la tatu, Sharti ya tatu, unalonunua au unalouza liwe ni jambo ambalo sheria imeliruhusu mtu kuweza kufanya nini, kuliuza kwalo. Yani liwe, kwa lugha yetu liwe ni jambo la halali, lisiwi ni jambo la haramu.
مباحة، تكون شيء مباح.
Yani ili jambo sheria imeruhusu kwalo.
يعرفون مباح؟
Tajua maana yani rakhasa ushara.
مباح أي رخصه الشرع.
Jambo ambalo sheria imeruhusu kwalo.
طيب، خامسا، رابعا عفوا،
Jambo la sharti ya nne,
أن يكون البيع هذا من مالك.
Hii sharti ya nne, sharti ya nne, awe mwenye hii biashara iwe ni miliki ya yule afanye nini, anayeuza ile biashara.
الملك يعني الملكية. الموبايل هذا ليست لي ما يمكن أبيعه، يعني ليست لي أنا.
Yani mfano hii simu ziko hapa, sasa nikachukua simu ya watu hapa nikaenda kuiuzisha, haiwezekani.
لا يمكن، خامسا،
Jambo la tano au sharti ya tano,
أن يكون هذا المبيع مقدور على تسليمه، يعني يستطيع يسلمه، ما يقول أبيعك الطير في الهواء أو السمك في تنجانيقا كلها.
Yani hili ile jambo ambalo wewe mfanyabiashara unalouza, ile ambalo unalouza liwe ni jambo ambalo wewe una uwezo wa kuweza kumsalimishia mtu. Sawa, mathalan akuja mtu kuuzia kwako, kaambia kwamba nakuuzia samaki ambayo yuko Mtanganyika, una uwezo wa kumsalimishia, wa kumpa hiyo samaki? Hauna uwezo, haujaimiliki lile jambo. Kwa hiyo lazima liwe chini ya uwezo wa kwako kuweza kumiliki hili jambo.
سادسا، أن يكون المبيع هذا معلوم، معروف، يعني ما يكون شيء مجهول ما معروف. طيب.
Sharti ya saba, hii biashara hii iwe ni ya sita, ni kwamba sharti ya sita iwe ni biashara ambayo mtu ni biashara ambayo inayotambulika, lisiwi ni jambo ambalo lisilotambulika.
سابعا،
Sharti ya saba,
أن يكون الثمن معلوم، الثمن كم ثمنه، ما يكون مجهول، يعني 2000 بيل 1000 موجة 1000 موجة، يكون معلوم الثمن.
Ya sharti ya saba, thamani ya lile jambo ambalo linalouzwa iwe ni yenye kutambulika. Mathalan hii biashara thamani yake ni 2000, thamani yake ni 3000, yani iwe inatambulika bei ya ile biashara.
فإذا توفرت هذه الشروط يعتبر البيع صحيح إن شاء الله.
Hizi sharti saba zikipatikana kwenye biashara aina yoyote, basi hiyo biashara itakuwa ni biashara sahihi na juzu mtu fanya nini kuitumia.
طيب، لمن فاتهم بسرعة نعيد.
Tunarejelea hemu haraka haraka sharti hizi.
أولا، التراضي بين المتعاقدين.
Sharti ya kwanza ni maridhiano baina ya sehemu mbili.
أن يكون العاقد هذا جائز التصرف.
La pili, awe ni mwenye uwezo wa kufa nini, wa kufahamu biashara, yani matumizi ya ile biashara.
ثالثا شيخ عبد الله، العين تكون مباح. أحسنت.
Jambo la tatu, liwe lile jambo ambalo linalotumiwa ile biashara iwe ambayo ni sheria imeruhusu kwalo.
رابعا الملك.
Jambo la nne, awe ni mwenye kumiliki lile ambalo analouza.
خامسا القدرة على التمليك أو التسليم، يستطيع يسلمه يعني.
Jambo la tano, awe ni mwenye uwezo wa kusalimisha lile jambo ambayo ile biashara, au ni mwenye uwezo wa kusalimisha ile biashara.
سادسا المعلومية، تكون حاجة معروفة.
Sharti ya saba liwe ni jambo, sharti ya sita iwe ni biashara yenye kutambulika.
سابعا أن يكون الثمن معلوم، الثمن كم سيأخذ.
Sharti ya saba, bei ya biashara iwe yenye kujulikana.
الأركان الأساسية في البيع.
Nguzo, tumeweza sharti sawa, nguzo za biashara ambazo ni za msingi kabisa
ثلاثة أركان أساسية.
ni nguzo ngapi? Tatu.
العاقدان، البائع والمشتري.
Nguzo ya kwanza ni apatikane mwenye kuuza na mwenye nini? Mwenye kununua.
الزول يبيع لنفسه؟
Yani wewe hauwezi ukajiuzia biashara binafsi yako. Yani biashara ambayo hii ni simu yangu afu ni ujiuzie biashara, haiwezekani.
يبيع لنفسه؟
Yani mtu anaweza akajiuzia biashara yani hii biashara ni ya kwake akajiuzia. Mfano hichi kitabu ni cha kwangu nikakijiuzia mimi mwenyewe,
ها؟ لا يمكن، لا يكون متعاقدين.
lazima wao ni watu wawili, mwenye kuuza fanya nini na mwenye kununua.
ثانيا
Nguzo ya pili,
المعقود عليه،
pawepo lile jambo ambalo watu wanawekea yeko nini ile biashara, au iliwepo ile biashara ambayo watu wanaweka mafungamano baina yao.
الشخصين ديل لابد يكون في شيء يباع.
Yani kwa watu wawili sawa, mathalan mimi na Sheikh Nureni hapa, huyu anauza na mimi nafanya nini? Nanunua. Lakini huyu hapa mimi nauza kitu gani ama huyu ananunua kitu gani? Mathalan hii ni simu, hii hapa ni lazima hii biashara iwepo hapa.
ثالثا
Nguzo ya tatu,
صيغة العقد، يكون في كلام، ما يكون صامتين كذا.
aha, mfumo wa nini wa biashara ambao wanatumia katika kuuza na kununua baina yao.
واضح؟
Imeeleweka sawa sawa?
نعيد.
Tunarejelea tena mara nyingine.
العاقدان،
Nguzo ya kwanza, lazima papatikane watu wawili, mwenye kuuza na mwenye nini? Mwenye kununua au mwenye kuuzisha.
ما المقصود بالعاقدين شيخ؟
Yaani kusudia al-aqidani, ukisema watu hao watu wawili, watu gani nani na nani? Yani ni yani al-mushtari.
البائع والمشتري. ممتاز. شرط الركن الثاني
Yani nguzo ya pili,
المعقود عليه.
liwepo lile jafa nini watu wanalouzia kwalo, ambayo ile biashara fa nini iwepo pale.
المقصود بالمعقود عليه ماذا؟ السلعة أو الشيء الذي يباع نفسه. أحسنت.
Yani lile jambo fa nini linalouzwa ile biashara, mathala hii ni simu inaitwa silaa, yani au lolote lile, nguo nini chochote, yani pawepo fa nini kitu ambacho watu wauziana kwacho.
ثالثا صيغة العقد.
Aha, mfumo wa nini wa ile yani yale makubaliano yao baina yao. Mathalan mfumo upi? Mimi nakuuzia hivi na hivi, itakuja kuona ni sigha maana yake nini.
بيات لغة
Yani haya watu wanaweza wakauziana kwa mfumo upi, kwa lugha ipi? Wewe ukienda kununua unanunua kwa lugha, kutumia lugha gani?
wewe
Eh? Yani mfumo wa mazungumzo wanatumia ni yapi? Lugha gani? Kirundi.
بأي لغة؟
Kwa lugha gani unaitumia?
بأي لغة؟
Ukienda sokoni pale wanakuuza pale.
كل اللغات يجوز، كل اللغات يجوز.
Je, ni lazima iwe kwa Kirundi tu au sio lazima? Aha, kwa lugha yoyote ile.
سوى
Sawa.
والعطرش
Yani ha?
الذي لا يسمع
Aha, mfano yule ambaye asiyesikia, bubu.
Naongea kitu.
Yani bilishara.
بالإشارة، والإشارة هذه يقوم مقام الصيغة والكلام،
Aha. Yule bubu ambaye anakuja pale, huu ndio mfumo wake ambaye yeye anafanya nini? Anatumia kwa ishara, kwa kumwelekezana hivi.
مثل الأبكم الذي لا يتكلم،
Mfano yule ambaye asiyezungumza, pako yule kiziwi na bubu ambaye asiyezungumza.
لو كتب أني طلقت زوجتي خلاص هي طالقة،
Haya, mathalan mtu ambaye asiyesema, haya akaandika kwenye karatasi, mimi nimemwacha mke wangu, nimempa talaka. Je, hii talaka inajuzu ima haijuzu?
وقع الطلاق.
Inajuzu shea au haijuzu? Qala la yajuzu.
لا يجوز، طلقها شيخ.
Bubu hajui kusema, sawa. Akaandika kwenye karatasi, mimi nampa talaka mke wangu, sawa, si ndio? Je, hili hii talaka inaswihi ima iswihi?
Kwa nini inaswihi? Na kule kuandika kwake
Kusema kwake,
kana haya, yule bubu kule kusema kwake huku inaswihi, talaka yake inaswihi maiswihi?
kuandika kwake sio kusema kwake.
Naam, inaswihi. Ikiwa kwamba inaswihi hivyo hivyo kwenye biashara, akaenda akasema kwamba mimi nakuja kununua, akakupa pesa, bora unazichukua, biashara inaenda sawa sawa. Bi maana kile kitendo chake, ile ishara yake inachukua badala ya sehemu hapa nini ya yeye kuzungumza. Imeeleweka sawa sawa? Mzee wangu, imeeleweka? Bubu akitoa talaka tayari hana mke tena. Yalla.
طيب نأتي للورقة، بسم الله.
Yalla, tunaanza kusoma kwenye hizo karatasi zetu.
انتبهوا معنا قليل.
Tuzingatie sawa sawa.
نحن حديث عن الشروط وما نهي عنه في هذا الباب.
Mlango wa kwanza tuko nazo ni hadithi tano tuko nazo hapa, ni nyingi, lakini tumechukua kwanza mabdaia kwanza hizi sawa na muda, twende kwa utaratibu ili ieleweke sawa sawa. Ni sharti na yale ambayo yamekatazwa kunako nini? Kunako biashara.
والشرط يأتي في لغة العرب.
Sharti, ukisikia neno sharti katika lugha ya Kiarabu maana yake nini?
تأتي بمعنى العلامة.
Maana yake katika lugha ya Kiarabu maana yake nini? Alama.
ومنه قوله تعالى فقد جاء أشراطها.
Allah anasema ndani ya Qur'ani hicho kiyama kimekuja nini? Alama zake.
أي نعم. وفي الاصطلاح،
Na vile vile katika istilah, yani katika uchambuzi wa wanazuoni wakafasiri wanasemaje?
من التعريفات قيل
Katika taarifu au katika uchambuzi na kufafanua kwa wanazuoni wakaeleza maana ya neno sharti ni hii,
ما يلزم من عدمه العدم،
ni yale ambayo haya mambo yanafanya jambo kuto kuwepo, yani hili jambo kuto kuwepo kwa jambo hili, kuto kupatikana kwa jambo ambalo ni mashrut, ambalo limewekwa sharti kwa ajili yake.
ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم.
Na hili jambo haina ulazima, endapo litakuwepo hakuna ulazima kwamba liwepo au kukosekana kwa jambo hilo.
طيب بالعربي بدون ترجمة اسمعوا مرة ثانية.
Yani anasema wenye ataandika kwa Kiarabu waandike haraka haraka.
ما يلزم من عدمه العدم ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم. بعض يقول لذاته، يضيف لفظة لذاته.
Naam.
ما يلزم من عدمه العدم، من عدمه العدم. عدمت الطهارة، عدمت الصلاة، ما في صلاة.
Tayeb.
ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم، إذا توضأ لا يلزم، لازم يصلي وهكذا. طيب الحديث الأول.
Hadithi ya kwamba tunaianzia hapa.
يقول الشيخ رحمة الله عليه ابن حجر
Anasema Ibn Hajar rahima Allah mrehemu ya kwamba
عن رفاعة بن رافع رضي الله عنه
hadithi ambayo tulionayo ni ya Rifaa ibn Rafi', radhi za Allah ziwe juu yake,
أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل
kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa,
أي الكسب أطيب؟
je, ewe Mtume, ni lipi pato ambalo liliokuwa safi?
قال صلى الله عليه وسلم
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema
عمل الرجل بيده،
ni pato ambalo mtu analolipata kwa kazi ya mikono yake,
وكل بيع مبرور.
na kila biashara ni biashara ambayo iliyokubalika, yani mabrur, yani iliyokuwa imetakasika, iko vizuri.
على العموم عندنا الآن رفاعة بن رافع هذا أحد الأنصار،
Tayib, tunaanza. Rifaa huyu ni nani? Rifaa huyu ni mmoja katika maani, katika maansar, yani masahaba wale ambao waliopokea wanani, waliohama kutoka Maka, waliopokea wenzio waliokuwa katika mji wa Madina.
شهد بدرا،
Alishuhudia vita vya Badri.
وأبوه يعتبر أحد النقباء. نقباء يعني زي المكتب الأمير كذا، نقي نقباء يعني من الأمراء.
Yani baba yake wa huyu Rifaa alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao hawa ni wenye kuwa na ngazi katika idara za nini, za viongozi zama hizo. Sawa, nuqaba ni wale ambao wanaosimamia baadhi ya idara katika idara za viongozi.
فتوفي في زمان معاوية رضي الله عنه.
Alikufa huyu baba yake katika zama za Muawiya, radhi za Allah ziwe juu yake.
يعني صاحبنا هذا حضر النبي صلى الله عليه وسلم وخلافة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عن الجميع، إلى كل المشاهد هذا حضرها.
Rifaa.
أي رفاعة هذا.
Huyu Rifaa tunayemzungumzia alimdiriki Mtume sallama, akamdiriki Abu Bakar, akamdiriki Umar, akamdiriki Uthman, yani wote. Alikuja kufariki katika zama za nani? Katika zama za Muawiya, radhi za Allah ziwe juu yao wote kwa ujumla.
أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل، قدم للنبي صلى الله عليه وسلم سؤالا.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, yani suali lilimjia Mtume akaulizwa.
وفيه أن من مفاتيح العلم السؤال.
Na hapa tunapata faida ambayo inasema kwamba ufunguzi wa elimu ni kuuliza.
شيء ما فهمته تسأل منه أو عنه.
Jambo lolote ambalo usilolitambua ama haukufahamu sawa sawa, fanya nini? Uliza.
تسأل بأدب.
Lakini iwe kwa nini? Kwa adabu.
أولا تسأل سؤال مختصر ومفيد.
Swali, jaribu katika adabu za kuuliza suala au masuala, liwe suala lifupi na lenye faida.
سؤال مختصر ومفيد ومفهوم.
Suala ambalo ni lifupi lenye kufahamika vile vile na lenye faida.
وتسأل أهل العلم،
Na vile vile waulize watu wenye elimu.
لا تسأل أي شخص.
Usimuulize mtu yoyote yule.
ربما تسأل شخص هو لا يعلم فيضلك أكثر.
Unaweza kumuuliza mtu asiyekuwa na elimu akakujibu akakupoteza na ukapotea milele na milele.
وتعلمون قصة الرجل الذي قتل 99 نفسا.
Katika hadithi ya Mtume kuna kisa cha mtu ambaye aliyeua watu 99.
حينما سأل أهل العلم دلوه على رجل هو عابد، يعني صاحب صلاة وذكر واستغفار، ما عنده علم، فقال ليس لك توبة، فقتله الرجل.
Huyu mtu aliyeua watu 99 aliuliza ni nani ambaye naweza nikamuuliza suala langu? Wakamwelekeza kwa mtu ambaye ni mwenye kuabudu, yani mtu ambaye mwenye ibada tu, kushikamana na ibada. Alipokwenda kumuuliza yule mshikamana ibada akamjibu akamwambia, wewe hauna toba yoyote. Bimaana wewe hata yani hakuna cha toba kutubia mbele ya Allah. Allah hawezi kukubalia toba yako. Akamuua na yule akatimiza idadi ya watu 100.
انظروا هنا السؤال مختصر ومفيد، أي الكسب أطيب؟
Tazama suala hili ambalo kaulizwa kwa Mtume. Je, ewe Mtume, ni yapi mapato ambayo ama ni ipi chupo ambalo mtu anaweza akatumia lililokuwa bora au lililokuwa lizuri?
جبريل عليه السلام قال
Jibril, rehma za Allah ziwe juu yake,
أخبرني عن الإسلام،
alimuuliza Mtume, nieleze kunako Uislamu.
وانتظر الجواب.
Akasubiria jibu.
أجابه قال صدقت.
Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumjibu akamwambia ni kweli kabisa.
أخبرني عن الإيمان، سؤال مختصر ومفيد واضح.
Tazama suala Jibril anamuuliza Mtume, anamwambia aje nieleze kuhusu imani. Jibril anamjibu, anajibiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha anasema ndiyo ni kweli.
وانظر هنا ليس طيب، أطيب، لأنه اللفظ العربي عنده مدلول يعني.
Aha.
أطيب.
Yani hapa suala hili anamuuliza, anasema nieleze chumo ambalo liliokuwa sio lile lizuri lile ambalo liliokuwa lizuri zaidi kuliko machumo yote. Mtu ambaye akafanya biashara akapata kitu ambacho mtu akifanya ni bora zaidi kuliko vingine.
وذكرنا في مقدمة الكلام البحث عن الطعام الطيب.
Tazama katika mukaddima wa maneno yetu kwa darasa sasa kwamba tutafute lile ambalo liliokuwa bora zaidi.
فنحن سلفيون،
Basi sisi tunajigamba, tunapiga kwenye vifua kwamba tuwafata mwema wa watu wafani waliotangulia, na hawa ndio ambao tunaowafata waliotangulia kwetu.
هؤلاء أسلافنا. فالصحابة يريدون أكل الطيب.
Masahaba tazama walichokuwa watafuta ni kipi? Tunatafuta chumo ama chakula ambacho nini kilichokuwa bora na kizuri zaidi.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema
عمل الرجل بيده
ni matendo ama ni kazi ya mtu anayoitekeleza kwa kupitia nini? Mkono wake.
لا يسرق
Haibi
ولا يغش
wala hadanganyi
ولا يرشو، رشوة هذا يرتشي،
wala hakuli rushwa rushwa
وليس هناك وهناك كده،
wala hakuna ule ujanja ujanja,
عمل بيده،
yani anafanya kazi kwa mkono wake na anapata ndio anachokitumia.
يتعب ويأكل الحلال.
Anachoka kwa minajili ya kupata kilichokuwa cha halali na kukila kilichokuwa cha halali.
إذا كنت كذلك فاحمد الله.
Endapo utakuwa ni mwenye katika hali kama hiyo kula cha halali, basi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
وكل بيع مبرور، بيع المبرور الذي لا يعني ليست فيه مخالفة، بس يعني ما فيه مخالفة، ما فيه مخالفة كلها.
Na kila biashara ambayo isiyokwenda kinyume na mafunzo ya sheria, basi hiyo biashara ni biashara ambayo ni mabrur, ambayo imetakasika na inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
هذه في مقدمة الباب.
Hii hadithi akaizungumzia mwandishi wa kitabu akaileta kwamba ndiyo utangulizi wa mlango huu tunaosoma.
فيشترط في الكسب أن يكون طيبا.
Hivyo basi sharti ya kile ambacho mtu anachokitekeleza au chumo ambalo mtu analolipata inatakiwa iwe ni chumo ambalo lilikuwa lizuri.
ثانيا ابتعد عن مخالفة الشرع.
La pili, Awe kinyume na aende mbali na yale ambayo sheria iliyoyakataza.
سيأتي معنا التنبيهات إن شاء الله.
Tutakuja inshallah kubainisha yale ambayo sheria iliyoweza kufanya nini kuyakataza.
الحديث الثاني عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما
Hadithi ya pili kutoka kwa Jabiri mtoto wa Abdillahi, radhi za Allah ziwe kwao wote kwa ujumla, yeye na baba yake,
أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول
kwamba Jabir huyu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema
عام الفتح، يعني في اليوم الذي فتح فيه، السنة التي فتح فيها مكة،
mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliofungua nini mji wa Makka,
وهو بمكة، هو ليس ما رجع إلى المدينة، فتح وما زال في مكة.
na Mtume sallam akiwa katika mji wa nini wanao, akiwa katika mji wa Makka bado hajarejea katika mji wa Madina,
أعلن هذا الإعلان،
akatangaza tangazo hili.
انتبهوا جيدا.
Sikilizeni na mtanabahike zaidi.
قال عليه الصلاة والسلام:
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama,
إن الله ورسوله،
ya hakika Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake,
معناه في القرآن والسنة حرام يعني،
yani jambo hili tunalotoka kuzungumza katika Qur'ani na Sunna ni nini? Ni haramu yani.
حرم بيع الخمر
Hakika Allah na mtume wake wameharamisha kuuza na kununua nini? Pombe, kadhalika na mzoga, kadhalika na nini?
والميتة والخنزير
Na nguruwe,
والخنزير والأصنام. الأصنام هذا إيش يعني؟
masanamu kile masanamu.
يلا بس حتى هكذا. طيب الحمد لله، جميل.
Tayib, haya mambo mangapi? Ni mambo mangapi?
أربعة.
Mambo manne. Jambo la kwanza pombe, jambo la pili mzoga, sawa.
Pombe, Allahu أكبر،
Jambo la tatu naam nguruwe, jambo la nne masanamu.
nguruwe, الله أكبر، ما سنام. فقيل يا رسول الله، لما نزل على هذا الإعلان الصحابة سألوا سؤال،
Aha. Yani hapa kwenye maita ilieleke sawa sawa, inaweza kuwa mzoga au akawa ni nyamafu. Lugha yetu tunaweza kuita nyamafu, sawa, nyamafu kisawa sawa, inaeleweka sawa.
الصحابة سألوا سؤال،
Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam,
فقيل يا رسول الله
wakasema ewe Mtume wa Allah,
أرأيت شحوم الميتة؟ يعني في ميتة مات، الشحم الذي أيوة،
ewe Mtume, unaonaje yale mafuta ambayo yanakuwa kwenye yule nini, kwenye yule mzoga au kwenye ile nyamafu ambayo ni imekufa, sawa, unaonaje yale mafuta?
يعني الزيت مفوتة والشحم مفوتة، هذا مشكلة، هذا لغة عجيب جدا. طيب أرأيت شحوم الميتة؟
Almuhimu khali dakika basi albana ashuhum, yani baadhi wanazoona kafasiri ya kwamba kuna zile nyama zinakuwa ni nyeupe nyeupe kwenye mwili wa nyama zote, mbuzi nini, zile nyama ambazo ni nyeupe ambazo zinakuwa na mafuta mafuta, sawa. Tukisema mafuta usielewe mafuta yale ya mdukani, mnaelewa sawa sawa, ni yale mafuta ambayo yanakuwa kwenye ule nyama, ndio.
فالصحابة سألوا عن هذا الشحم،
Haya, maswahaba wakamuuliza Mtume kunako haya mafuta haya ya huyu mnyama.
فقال فإنه يطلى بها السفن، السفن بالخشب، بالخشب هذا إذا تعمل المفوت هذا يعني يمشي بالماء جيد، يمشي بسرعة.
Naam. Ambia sasa Mtume, masahaba wakamuuliza Mtume, unaonaje ewe Mtume haya mafuta tunayatumia, unaona yani kwenye yule ile nyamafu, si ndio?
مفوتة من الميت.
Yani mafuta ile nyamafu huwa tunayatumia kwa kupakia nini zile bato za kwetu au zile safari za kwetu, ile mitumbo yetu, sawa, tunayatumia kwenye zile mbaho, ili najua kama wavuvi hapa wanatambua, sawa, wanapaka kwenye ile nini, kwenye ile mbao ili ipite kwenye maji kisawasawa, ili ile mbao isije ikaingiliwa kuna nini na maji. Yani unajua mbao ukiweka kwenye maji maji yanaweza kuingia kwenye ile mbao, ukitia mafuta maji hayawezi yakaingia. Imeeleweka kisawasawa?
ويدهن بها الجلود.
Aha. Na vile vile hata nani yani hizi ngozi
إذا أخرجنا الجلد من الميت حتى لا ينتهي. أيوة.
Ngozi hizi za minyama wanaitumia vile vile kwa kupaka kwenye zile ngozi.
ويستصبح بها الناس، يعني المصابيح. قديما كان يوضع المفوتة مع العناية هذه، يعني يستعمل في الضوء هذا.
Fi inara. Asa kwamba vile vile watu zama hizo Mtume, yani masahaba ndio wanamuuliza, unaonaje Mtume kwa haya mafuta endapo utakayoyatumia?
ممتاز. لا تأذن.
Zamani walikuwa na mfumo wa mafuta kuyatumia kwenye nini, kwenye kile, yani tuchukulie mfano wetu buji za kwetu, anatumia kwenye utambi, anaweka kwenye utambi ya ile nini ingae na iwake muda mrefu.
فقال لا، هو حرام
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia la, hili ni haramu.
ما دام هو ميتة، ما دام هذا الشحوم من ميتة لا يفعل به هذه الأشياء، واضح؟
Naam.
لا يطلى بها السفن ولا يدهن بها الجلود ولا يستصبح بها شنو؟ بها الناس.
Asema kwamba medama haya mafuta yatokamana na nyamafu au mzoga, sawa, nyamafu, sawa, inaeleweka Kiswahili, si ndio? Medama haya mafuta yanatokana na huyu mnyama ambaye tayari ashakuwa nyamafu, haijuzu kuyatumia, sio kwa kule kwenye ule mtumbu kuutumia, au kuyatumia kwenye zile ngozi, au kuyatumia kwa minajili ya kwa nini, ya kuangazia, kuashia kwayo taa lake mtu na utambi wake, ili kuimulikia nyumba yake.
إن شاء الله الأذان نؤذن ثم نستمر.
Tayeb, toa adhana.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه وسلم، وبعد. نعم.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee mwombezi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya hayo,
مر معنا
tumetangulia kuzungumza kwamba
بأن المسلم مطلوب منه
ya Muislamu
أولا أن يركز أن يكسب كسبا حلالا بيده،
kwamba Muislamu anatakiwa awe makini sana kwamba kutafuta chumo, yani kazi ambayo atachuma ndani yake mapato ambayo yaliyokuwa ya halali mazuri.
الأمر الثاني أن بقدر الإمكان أن نتجنب الممنوع شرعا.
Jambo la pili, ajitahidi kadri awezavyo awe kinyume na yale ambayo sheria iliyoyakataza.
ثالثا حرام بيع هذه الأمور الأربع:
Jambo la tatu, kwamba ni haramu mtu kuuza na kununua hivi vitu vinne.
الخمر والميتة والخنزير والأصنام.
Jambo la kwanza, pombe, mzoga au nyamafu au masanamu, kadhalika na nini na nguruwe.
ثالثا إذا وجد ميت
Jambo la tatu, endapo itapatikana pale kuna nyamafu,
لا يجوز أن يستخدم منه شيء
hii nyamafu haijuzu mtu kuitumia kwa jambo, kwa kitu chochote au kwa jambo lolote, isipokuwa nini?
إلا الجلد
Ngozi yake,
في المأكول اللحم.
kwa yule mnyama ambaye anayeliwa nyama yake.
أرشد النبي صلى الله عليه وسلم
Mtume sallallahu alayhi wasallam aliongoza akatufunza kwamba
دباغ جلود الجلود هذه طهورها، يعني الجلد إذا دبغ يصير طاهرا.
pindi ambapo mtu atakaposafisha ile ngozi, wanafahamu watu wenye kuchuuza mambo ya ngozi, unaisafisha kisawasawa, basi inakuwa inatoka kwenye yule haramu inakuwa nini? Halali.
فإنما حرم النبي صلى الله عليه وسلم هذه الأمور أربع،
Pindi ambapo Mtume sallam alipoharamisha haya mambo manne,
فسألوا سؤالا،
wakamuuliza suala.
هم يستفيدون من الشحم للميت هذا،
Ambia Mtume, kwa kuwa wao walikuwa wanapata kufaidi kupitia haya mafuta ambayo yanapatikana kwenye huyu, kwa hii nyamafu.
فقال لا هو حرام.
Mtume akamwambia la, hii ni haramu.
طيب وقفنا هنا قبل الأذان،
Tayeb, tumesimama hapa kabla ya adhana, ndio.
صحيح؟ طيب نكمل الحديث.
Tayeb, tunaendelea na hadithi.
ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد النبي صلى الله عليه وسلم سأل السؤال وأجاب، قدم لسلم نصيحة أخرى، كلمة أخرى.
Haya, baada ya Mtume sallama kuwatolea nasaha na kuonesha kwamba jambo hili ni haramu, kisha wakauliza tena suala lingine.
قاتل الله اليهود.
Yani baada ya kuwa akawatoa nasaha akasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala awaangamize Mayahudi.
لماذا هكذا؟
Kwa nini Mtume anaomba dua hii?
إن الله حرم عليهم شحومها، الشحوم يعني في نط الآيات الكريمة، نعم، حرم الرحمن شحومها وما حملت ظهورها أو الحوايا وما احتمل بعظم وهكذا.
Dhuhur alayhi.
فربنا حرم عليهم الشحوم. قال إن الله لما حرم عليهم شحومه جملوه، جملوه يعني أذابوه، يعني خطوه في النار أصبح ماجي ماجي كده، أذابوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. قال ما بعناه. فقبل الفرق بين الشحم، قال لهم الشحم ممنوع، أذابوه قال له ما باعوه، قال لهم بعنا الزيت ما بعنا الشحم.
طيب.
شوف المصيبة، هذا تحايل.
Ambaye asema sasa hawa Mayahudi pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipoharamisha kwao kuuza yale mafuta nini ya yule mzoga au ile nyamafu, sawa, wenyewe wakatafuta ujanja mwingine, wakachukua yale mafuta wakayapika. Yani badala ya kuwa mafuta yale yakadangandana yakageuka mfano wa mafuta ya kawaida ambayo tunayaona, sawa, kisha wakaenda kuyauza, wakauzisha sokoni, sawa, wakafanya nini? Ujanja. Badala ya lile wakasema sawa, sisi hatukuweza haya yale mliotukataa tumeacha, lakini wakatumia ujanja mwingine.
ففي ناس ربنا حرم عليهم الربا،
Kuna baadhi ya watu ambao Allah kaharamisha kwetu sote riba, anakuja anafanya ujanja ujanja.
يأتي يتحايل. في ناس هكذا
Wapo baadhi ya watu wanaishi katika maisha kama haya.
فاحذر يا عبد الله.
Hivyo jilinde na ujiepushe na mambo ya ujanja katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
الحلال بين والحرام بين.
Halali iko wazi na haramu ipo wazi.
الحديث الثالث عن ابن مسعود رضي الله عنه قال:
Hadithi ya tatu, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake alisema,
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
asema kwamba alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema,
إذا اختلف المتبايعان، مر معنا قبل في الركن، المتبايع المتعاقدان ليس بينهما بينة، ما في بينة، اختلفوا، أنا بعتك بهذا التلفون بلاكي موج هذا، أنت تقول لا لكن 20، لكن 20، لكن 20، اختلفنا.
طيب.
إذا اختلف المتبايعان ليس بينهما بينة، فالقول ما يقول رب السلعة، صاحبه، أنا صاحب الحق الذي كلامي هو الذي يمشي، أو يتتاركان أو نترك الموضوع.
Asema hadithi hii inasema kutoka kwa Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake alisema, limsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, pindi ambapo wenye kuuza, yani watu wawili, mwenye kuuza na mwenye nini kununua, pindi watakapo tofautiana, mathalan nikaenda dukani au akaja mtu dukani na mfanyabiashara pale, huyu anauza simu, akaja huyu mwenye kuuza, sasa hii simu bei gani? Mwenye biashara yule akasema hii simu nauza 120. Huyu naye mwenye kuuza kuna akamwambia hapana, nakupa 100,000. Yule akasema hapana, mimi nataka 120. Huyu 120. Tayeb, endapo hawa watu wawili watakuwa wenye kutofautiana, na hapa pakaja mzozo, utata baina yao hadi wakaja kuhukumiwa. Tayeb, wanakuja hawa wawili, je, una uthibitisho kuonesha kwamba hii simu aliuza ulimuuzia kwa 120? Huyu anasema mimi sina uthibitisho, sawa. Na huyu mwingine anasema kwamba una uthibitisho kwamba ulinunua hii simu kwa 120 kwa 100,000. Anasema sina uthibitisho. Tutachukua kauli ya nani baina ya watu wawili? Mtume anatolea utata sasa kwamba kauli ambayo itakayochukuliwa baina ya watu wawili ni ya yule mwenye biashara, yule mwenye nini? Mwenye biashara, sawa. Au waachiane, asema basi hatuna yani kauli au kaka, haya nenda, mimi sichukui hapo, nipe simu yangu, au yatatarakani au waachiane baina yao. Imeeleweka sawa sawa?
واضح ولا تعيد؟
Turejee mara nyingine, imeeleweka hadithi hii eh?
واضح. طيب الحديث الرابع تعيد.
Aida eh.
الحكم الذي نريد أن إذا اختلف المتبايعان، الآن بعنا أنتظر يعطيني الفلوس، ها؟ هنا ما جينا يسلمني الفلوس أعطاني فلوس قليل مثلا، اختلفنا بكذا، اختلفنا نحن. طيب القول قول من؟ قول الذي صاحب الحق، صاحب الحق، صاحب السلعة، صاحب الحق، ولا القول قوله؟ لا أنا فلوسي 120 يعطيني 120. إذا ما في بينة، ما في دليل، ما في شيء، نترك بس. واضح؟ نترك الموضوع.
Yani hadithi hii inatuelekeza kitu gani? Hadithi hii inatuelekeza kunako utata baina ya watu wawili. Huyu anasema kwamba hii simu nimenunua kwa 100,000, na huyu mwingine anasema hapana, mimi nilimuuzia kwa 120,000. Kwa hivyo hawa watu wawili kila mmoja hana ushahidi, lugha yetu hapa mjini, kila mmoja basi hana faktiri, sawa? Tuchukulie kwamba hana nini? Hana faktiri au hakuna shahidi wa kudhihirisha kwamba ndio wakati wanauziana huyu alimuuzia kwa 120 au huyu alinunua kwa ngapi? Kwa 100,000. Twaib, hawa watu wawili wametofautiana, tutachukua kauli ya nani? Kauli ambayo utakayochukua ni kauli ya yule mwenye nini? Mwenye biashara, au yatatarakani au waachiana, sawa, kila mmoja aende kivyake, basi yamekwisha, wewe chukua biashara yako na wewe bakiana na pesa yako.
الحديث الرابع
Hadithi ya nne,
حديث أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه
hadithi hii ni imetoka kwa Ibn Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama
نهى عن ثمن الكلب، الكلب لا يباع ولا يشترى.
anasema Mtume sallama aliharamisha kwamba ni makosa thamani ya nini? Ya mbwa, sawa? Au yani thamani ya mbwa nakusudia nini? Kuiuzisha wewe mbwa au wewe kununua nini? Mbwa.
ما تقول أنا مسلم أبي لتشاينا، هذا ما يجوز. عنده كلب يريد يبيع صيني، هذا صيني يأكلون الكلاب، ما بجوز، لا تبيع ولا تشتري.
Mfano umeenda zako China kuishi huko, sio wale wanakulaga zao mbwa kule, sawa?
الله أكبر.
Unaenda pale kwenye restaurant, unaenda pako ni pako mbwa nyama, aleta mbwa, haijuzu, hii ni haramu.
فثمن الكلب خبيث.
Ambia kwamba hii thamani, yani hii thamani ya nini ambayo unaitoa, pesa unaitoa, ama yule ambaye anaipokea, hii ni jambo ambalo lilikuwa ni chafu.
ومهر البغي، مهر البغي يعني المرأة تأكل بفرجها. يعني هي جالسة هكذا، الرجال يدخلون يدفعون ويزنون يذهبون، يسمى مهر، مثل مهر يعني صحيح؟
Yaani sasa kwamba lugha ya hadithi nasema mahrul baghi, hii ni katika lugha, lakini lugha yetu ya hapa kuhonga malaya, kumhonga malaya, sawa. Hai pesa ambayo unaitoa unampa yule malaya ambaye ye kazi yake ni kujiuza, ile pesa unayoitoa kumpa ile ni haram. Ni nini? Ni haram. Wewe unampa pesa sababu gani? Kuweza kumtumia huyu malaya, hii ni haram.
ثالثا، هذا موجود كثير صحيح؟
Na hili lipo sawa, linafahamika.
ثالثا حلوان الكاهن، والكاهن معروف. كاهن هذا الذي
Wale wapiga vipande wanatambulika.
حلوان، اسمه حلوان يعني حلو حلو، لأنه هو جالس هكذا يجد بس بالمجان يعني.
Yani
في الظل كده ما يتحرك، الناس يأتون يعمل مصايب كده ويدفعون له. ها؟ حلو ولا ما حلو؟ حلوة هذا مثل الحلاوة.
Hadithi nasema jambo lingine la tatu ambalo Mtume kaliharamisha kalikataza kwalo ni ile pesa ambayo au leo lugha yetu si kwamba zile za soda za mfumo, mumkin nakul soda.
أي ممتاز.
Sawa, zile za soda au ile pesa ambayo unaenda unampa nini yule mpiga ramli, sawa, kwa lugha yetu sawa, yule mfumo, kwa sababu hakuna utofauti kwa sasa na wafumo wa sasa ambao walioko wote, sawa. Yeye kwa sababu anakuja pale na kuonesha ni hivi na hivi, unampa zake pesa. Hii pesa ni haram kuitoa.
قيل الكاهن الذي يدعي معرفة الأشياء السابقة، يعني كده، يعني عندك شيء ضاع تأتي إليه أشياء ماضية. وقيل يدعي معرفة الأشياء المستقبلة. أصلا عراف وكاهن هم كلمتين.
نعم.
فهؤلاء الكهنة موجودين بكثرة.
Ambia hawa wapiga ramli, sawa, ni watu gani? Ni wale ambao wanaojidai sasa kwamba mimi naweza kuwa najua kile ambacho kishapita, yani mathalan unakuja anakuonyesha kwamba au ima kudai kilichopita ama kitakafa nini kitakachokuja, anakuona wewe, naona wewe pata kutokea kitu fulani hivi na hivi. Ule ni mpiga ramli. Huyu mtu kama huyu haijuzu mtu kutoa pesa yako, ni haramu kwako kutoa pesa kumpa.
جاء وقت الصلاة ولا ما جاء شيء؟ بقي حديث واحد.
Bakia hadithi moja.
دقيق اثنين دقيق.
دقيقتين. الله أكبر. طيب نبدأ الحديث نكمله.
Ah, نكمل الحديث كامل.
نكمل الحديث ها؟ ثم نصلي ثم الأسئلة إن شاء الله.
Wenye maswali baada ya swala, ili tusiharibu programu ya msikitini hapa, sawa. Atakuwa na swali asiharaki kuondoka, shekhe yuko hapa hata saa 5 ya usiku muulize, lakini watu wapewe ruhusa kwa nini ya kutoka, yani wale ambao watakuwa na majukumu mengine.
طيب هنا في قصة نريد الحكم فيها إن شاء الله.
Hadithi tunaisoma imetokamana na kisa, sawa, imetokana nini na kisa, ili tuje kupata hukumu baada ya hichi kisa.
عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما.
Hadithi imetokamana na Jabir ibn Abdullah, radhi za Allah ziwe juu yake.
وجابر هذا معروف.
Jabir huyu ni sahaba ambaye ni maarufu.
جابر بن عبد الله بن حرام.
Yani huyu anaitwa Jabir ibn Abdullah ibn Haram.
وعبد الله بن حرام هذا والده.
Abdullah ibn Haram huyu ndio baba yake ya Jabir.
ومما حدث له في أحد،
Na katika yale ambayo yaliyomtokea huyu katika vita vya Uhud,
قال النبي صلى الله عليه وسلم لجابر:
alisema Mtume sallama kumwambia Jabir,
ما كلم الله أحدا إلا أباك، مكاففة يعني مباشرة، كلام مباشر إلا أباك.
Ambia kamwe Allah subhanahu wa ta'ala hajamsemeza yoyote mubasharatan, Mtume anamwambia Jabir, isipokuwa nani? Baba yako.
قال له تمنى.
Alimweleza kwamba tamani unachokitaka.
بعد ما قتل في أحد.
Baada ya kufa nini? Kufa katika vita vya Uhud.
قال أتمنى أن أرجع إلى الدنيا وأقتل فيك ثانية.
Huyu baba yake Jabir alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mubasharatan kwamba natamani nirejeshwe duniani niuawe tena mara ngapi? Mara ya pili.
لفضل الشهادة.
Yani kwa kuthamini na kwa ubora wa nini wa mtu kufa katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuipata shahada.
فجابر يقول أنه كان على جمل له أعيا.
Jabir anasema Aha, sasa
أعيا يعني تعبة.
Alikuwa juu ya ngamia ambaye huyu ngamia alikuwa tayari amechoka, iko taabani taabani.
فأراد أن يسيبه، يعني يتركه يذهب يكمل بأرجله كده.
Huyu Jabir sasa akataka amuache huyu ngamia aende zake na yeye aende kwa miguu yake, yani ngamia muache ajiendeshe mwenyewe na yeye afanye nini? Aende kwa miguu.
قال فلحقني النبي صلى الله عليه وسلم.
Asema kwamba akanifata Mtume sallallahu alayhi wasallam.
كان عادة النبي صلى الله عليه وسلم
Ilikuwa ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama Daima huwa anaenda katika nyuma nini?
يمشي خلف الجيش.
Nyuma ya majeshi wote.
فالجيش كله يمشي في الأمام.
Majeshi wanaenda mbele.
جابر دابته تعبة.
Yani mnyama wake ambaye alikuwa nayo ile ngamia yake ilikuwa taabani, haiwezi tena kushika masafa, yani imechoka, akawa mwenye kuto kwenda haraka, yani anaenda narudi nyuma, anakuwa mwisho wa jeshi.
فأصبح يتأخر. فأدركه النبي صلى الله عليه وسلم.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akakuja akakutana pamoja naye.
قال فلحقني النبي صلى الله عليه وسلم.
Asema kwamba kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akanikuta mimi, akaniombea mimi,
فدعا لي وضربه، يعني ضرب الدابة هذه.
akisha akaipiga nini ile ngamia yake.
فسار سيرا لم يسري مثله، مشى أفضل مما كان أولا.
Asema yule ngamia akaanza kutembea haraka sana, mwendo ambao hakuwa anatembea kabla huko.
طيب قال بعنيه، يعني هو الآن مشى بسرعة جيد، فيمشون في الطريق. قال جابر بعنيه، يعني قلت اشتري منك.
Kisha yule ngamia alipoanza kwenda haraka haraka, yani kaza spidi zikaanza, Mtume sallam akamwambia Jabir, waonaje uniuzie huyu ngamia wako, yani uniuzishie niweze kumnunua huyu ngamia wako?
بعنيه بوقية.
Ambia niuzishie huyu ngamia wako kwa waqiya, yani hii ni kiwango kadhaa cha pesa, yani cha zama zao hizo kina kiwango kadhaa.
قلت لا.
Akasema kwamba Jabir, la, hapana.
بعنيه. قلت لا.
Akaambia niuzie. Jabir akasema la, hapana.
ثم قال بعنيه، فبعته بوقية.
Asema kwamba Jabir, Mtume akamwambia tena niuzie huyo ngamia wako, akajibu akasema hapana. Kisha Jabir Mtume akamwambia niuzie naye kwa nini? Kwa waqiya, ni kiwango kadhaa cha pesa, sawa. Kisha Jabir akafanya nini? Akawa ni mwenye kumuuzia Mtume kwa hicho kiwango cha pesa.
قال واشترطت حملانه إلى أهلي، يعني اشترط إنه قال خلاص أنا وافقت، لكن بشرط أركب فيه وأشياء أمتعتي فيه إلى أن أصل البيت.
Jabir akamwambia sawa, nimekubali kwa nini kukuuzia huyu ngamia, lakini kwa sharti hivi ambavyo nilivyobeba au hivi ambavyo ngamia wangu alivyobeba, yani mizigo na mengineo, ni mpaka ambapo nitakuja kumkabidhi pili ambapo ngamia wangu atanifikishia mizigo yangu wapi? Nyumbani kwangu.
قال فلما بلغت، وصل البيت يعني أتيته بالجمل.
Anasema kwamba nilipofika mimi nyumbani nikamletea yule ngamia Mtume sallam.
فنقدني ثمنه.
Mtume sallam akanipa thamani, akanipa nini? Zile pesa ambazo nini tuliyokubaliana kwazo.
ثم رجعت.
Kisha nikarejea, yani nikatoka kwa Mtume sallam.
فأرسل في إثري.
Haya, muda si mrefu tu, ithri yani maana yake muda si mrefu, hapo hapo Mtume akaagiza mtu wa kuniita.
فقال أتراني ماكستك لآخذ جملك. المماكسة الكلام الذي يعني لكن هو لا 90 كده.
Naam.
المماكسة هذه.
Asema kwamba Mtume akamwambia Jabir, waonaje ewe Jabiri, mimi na wewe tuweze kupatana. Mtu anaweza kaenda kufanya sijui si lugha tunatumiaga, yani yale mapatano, yani kupunguzana bei, sawa. Unaonaje tukapunguzana bei mimi na wewe ili niweze kumchukua ngamia wako huyu?
قال خذ جملك ودراهمك فهو لك.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia chukua ngamia wako na pesa zako ndiyo hizi, na huyu ngamia ni wa kwako. Yani Mtume akafanya nini? Akampa ule ngamia. Sallallahu alaihi wasallam.
نصلي ونأتي للحكم الذي نريد إن شاء الله.
أكمل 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 الحكم حتى
لما انتهينا الحديث هذا. الحكم الذي نريده. طيب الحكم الذي نريده في باب البيع هنا.
طيب، hii hadithi tunapata faida gani ama hukumu gani ambayo tunaipata?
يجوز أن تبيع، أن تشتري من الأمير.
Aya, jambo la kwanza,
تبيع وتشتري، أن تبيع له وتشتري منه، يعني الأمير هذا شيء عادي.
yani naam, inajuzu mtu kufanya biashara kununua kitu ambacho kinamilikiwa na mtu ambaye ni kiongozi. Yani hakuna makosa mtu kuuza na kununua na mtu ambaye ni kiongozi.
تبيع وتشتري من أي شخص.
Yani biashara inajuzu kwa mtu wa aina yote.
الأمر الثاني، القائد الناجح دائما يمشي خلف الأمة.
Jambo la pili, daima kiongozi sio mwenye kwenda mbele, ni mwenye kwenda nyuma ili kuweza kutazama hali ya watu wake.
الأمر الثالث، يجوز البيع لأجل، يعني ممكن أشتري منك شيء وأعطيك الفلوس بعد سنة بعد شهر، ما في إشكال.
Jambo la tatu, yani inajuzu mtu kuuza au kununua kwa mtu. Akaja mtu akauza kwenye duka, akaja kununua kitu, akasema kwamba pesa nitaikupa baada ya mwezi, baada ya wiki, hakuna makosa katika hilo.
ثالثا يجوز الاشتراط في البيع. الاشتراط ممكن تشتري من شخص شيء وتشترط عليه شروط.
Shurut.
شيء يعني بياتي بالباسكيل هذا، يمشي بالباسكيل يحمل الفحم أول ديزي هذا، تقول أنا أشتري منك بكم؟ مماكسة، اشترينا خلاص، بشرط توصله إلى البيت، ما في إشكال لو هو قبل بالشرط.
Hivyo biashara mtu inajuzu kwake kufanya biashara na mtu wakawekeana shuruti, sharti. Medama hizi sharti Zitakuwa ni sharti ambazo zilikuwa sahihi, zisiwe chini ya makatazo ya sheria. Mathalan, akakuletea mtu mkaa, sawa, huyu ambaye analeta kwenye kinga, ukamwambia mkapatana bei ni ngapi? Bei ni kadha, bei ni kadha. Ukamwambia sawa, mkakubaliana mathalan 25,000. Ukamwambia lakini sharti yangu haya makao nifikishie wapi? Nyumbani. Inajuzu.
فما في إشكال في الاشتراط.
Hakuna tatizo katika kuwekeana sharti baina ya wenye kuuza na kununua.
إلا إذا شرط حلل حراما أو حرم إيه؟ حلالا. سيأتي معنا في هذه الشروط إن شاء الله.
Aha, ila tanabahi, sharti isiyo sahihi ni sharti ambayo inayoharamisha nini halali na inayohalalisha nini haramu. Hiyo sharti haijuzu, na hiyo tutakuja kuiona kusoma huko mbele insha Allah taala.
نختم بحكم أخير.
Hukumu ya mwisho tunamalizia darasa letu la leo.
يعني أحسنها القضاء، القضاء يكون إيه؟ قضاء حسن. بمعنى شنو؟ يعني يمكن أن تحسن في القضاء. أنا اتفقت معك أن الكوفية هذا ب2000.
Naam.
2000.
طيب.
ثم اتفقنا هكذا. بعد ما أنت أتيت إلي أنا أعطيتك 2500 من عندي أنا، يعني زيادة من عندي أنا، هذه ما فيها مشكلة، نحسن في القضاء. أما لو في اتفاق من قبل في شرط، هذا يسمى ربا يعني.
Aha.
لكن يخرج من الربا الإحسان، الإحسان في القضاء. النبي عليه الصلاة والسلام أعطاه الجمل، قال خذ الجمل والفلوس اتركه معك.
Aha.
في الإحسان في القضاء.
Tuelewane sawa sawa. Hili ni jambo ambalo tutanabahishe baina ya hali mbili. Hali moja hukumu yake ni riba na hali nyingine inajuzu. Sawa. Tunaanza na hali ya kwanza ambayo inajuzu. Sheikh akatoa mfano. Sheikh akuja kwangu ambaye mimi hii kofia ni ngapi? Ah, hii kofia ni 2000. Sawa. Tayib, sawa, tukakubaliana. Tayari shakubaliana. Kisha siku akamwambia basi pesa yako utafanya nini? Nitakuja kuikupa baadaye. Wakati wa kuja kuinipa, Sheikh akanipa 2000, yani aliyenunua kwangu akanipa 2000, kisha akanambia hii 500 na yenyewe na kuzawadia. Sawa? Akaongeza kwenye ile nini? Kwenye ile 2000. Je, hii hali ni riba au sio riba? Hii hali si nini? Si riba. Tayib, tunakuja kwa hali ya pili. Tukakuja tukawekeana akdi, yani tukaweka mafungamano baina yangu mimi na wewe, sawa, wauza biashara baina yetu wawili. Haya mafungamano tukawekeana mkataba ni kadha wa kadha, sawa. Kisha wewe ukaja ukaishanisha kwamba wewe ukija kunipa zile pesa siku ya kunilipa utaniongezea nyingine pesa zaidi, sawa. Hii inaitwa nini? Riba. Imeeleweka sawa sawa? Naam.
نسأل الله تعالى التوفيق والسداد.
Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na atuongoze sawa sawa.
إن شاء الله نصلي ثم الأسئلة تكمل الباقي.
Maswali inshallah baada ya swala biidhnillah ta'ala.
سبحانك.